Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella ameagiza kukamatwa na kuwekwa ndani kwa wakandarasi wawili wa mradi wa kusafirisha umeme wa msongo mkubwa kilovolt 400 unaounganisha nchi ya Tanzania pamoja na Kenya baada ya wakandarasi hao kushindwa kukamilisha mradi huo kwa wakati, huku pia wakigoma kuwalipa mishahara ya miezi kadhaa wafanyakazi wanaohudumu kwenye mradi huo.
No, go to the police and give all the elaborations and show us Irfan.
Irfan is not anymore on the project.
Yeah.
TANESCO dismissed him. Long time ago.
Show us where is he. Mpelekeni pale diplomat. Na TANESCO nendeni kule.
Who is SPK? Mbona hatuna mkataba naye? Anasema hata mimi huyo mtu SPK sina. Tukambana huyu sasa hapa. Tukamwambia tuletee document na evidence zinazotuonyesha kwamba wewe una direct contract na SPK. Ndio akawa ametuletea. Sasa ndio ile wameanza kuona sasa, tumegundua sasa kwamba TANESCO kwamba kuna mtu mwingine anafanya under carpet ambayo sisi hatuna mkataba nao wala sisi hatujui kama employer, na huyo yeye amekuwa alipwi hela anayotaka kwa wakati, huku strike zinaendelea, watu wanakusumbua sana mheshimiwa ofisini kwako, wanamsumbua mheshimiwa DC ofisini kwake kwa sababu ya strike. Sasa imeenda tukamwambia okay, sisi priority yetu kama nation ni 220 kV ambayo ni lot 2. Wanaanza kusema kuna corona, lakini hii project main contractor anajua itakuwa imalize lini.
Ilikuwa ishirini
Mkataba ulikuwa ni miaka 3 na ambao ulikuwa ishe
ambao ni lini ilikuwa kabisa.
2 years ago, 2020.
2021, 2020 ilikuwa uishe mradi. Now it's 2022 na atamaliza upande mmoja hiyo, kama atamit kweli hiyo March atamaliza upande wa 220, 400 atakuwa hajamaliza, kwenye tower atakuwa hajamaliza. Huyu main, I mean, subcontractor Mtanzania alikuwa na mkandarasi mwingine Singida, amefanya naye kazi amemaliza na yuko naye comfortable.
Na bado kuna makomplain ya malipo Singida.
Shida
Na kwenyewe bado kuna
Sasa Singida inihusu mimi. Acheni mambo ya Singida hapo.
Sasa shida ni kwamba ni yeye mwenyewe, alafu tulishamwandikia kwamba sisi hatumtaki hiyo project manager. Managing director akamwandikia barua kwamba tunataka mtuletee project manager mwingine. It was September. Mpaka sasa hivi mradi huu hauna project manager. Yule na,
Lakini sasa TANESCO
Hata mkuu, hata hiyo kusema amesafiri na doubt. Kwa sababu amekuwa akizunguka zunguka tu,
atakuwa yuko sehemu
yule yupo na alikuja ana operate behind the scene, hataki kusaini popote, hataki kupokea simu yoyote, lakini yeye ndio architect wa kila kinachoendelea.
hata hiyo kusema ameondoka.
Mpaka hawa wafanyakazi wanaoendelea sasa hivi, baada ya huu mgogoro, alienda behind akawachukua wafanyakazi akaambia njoneni.
Kwa sababu kama amesema ameondoka.
Kwa hiyo kampuni hailipi, ila akachukua wafanyakazi akawapa advance, wakaingia kazini na wanaendelea kufanya kazi na Wahindi. Kwa hiyo haya madai yote yamezikwa. Na toka sisi tumesimama hapa mwezi wa 7 hakuna kinachoendelea. Ndio unavyoona hapa kimya kimya. Kulikuwa kuna wafanyakazi 60. Costa mbili zilikuwa zinapaki hapa. Na hao supplier wapo hapa wanasubiri malipo yao. Ukienda kwa Irfan anakuambia nenda kwa Mwindi. Mohamed Raziki huyu hapa. Yeye ndo architect na kila kitu. Nikienda kwa huyu anakuambia nenda kwa Enego. Sasa mimi naenda wapi? Hali architect hiki ambaye ndo referee wa hiki anani deny. Sasa badala ya kulipa wafanyakazi na kulipa wafanyakazi ili tuendelee na kazi, wakaja na mutual termination contract kwamba utalipwa this small amount, una sign termination, unachukua cheki yako unaondoka. Nikamwambia hii haiwezekani, hata kulipa wafanyakazi haitoshi. Kama una terminate, tuje tukae mezani tuangalie na tunaachana vipi ili mimi nilipe madeni. Siwezi kuondoka mimi hapa na madeni ya makreni na madeni ya wafanyakazi na wapeleka wapi? Na kazi inaendelea, kazi imeisha. Waya zote hizi hapa tumefunga zote hizi. Equipment zile pale, zile insulator unazoziona tumezipandisha sisi. Lakini mwisho wa mwezi wanakaa hawa, wanakaa na hawa Wahindi, wana minimize zile activities, wanasema kwamba hela yenu ni milioni 6. Hii kazi ni almost 75%. Wakaja wakasema hela yenu ni 6 million. Hii hapa.
au SPK wako wapi?
Hii hapa.
Who is SPK? SPK, who is SPK? SPK.
Jina naitwa Pius Pascal Mwamalenda. Nimekuja hapa kuanza kazi na kampuni ya Sky Outdoor mwezi wa sita. Kutoka mwezi wa sita tumelipwa hela nusu, hela mwezi wa sita tumekuja kumaliziwa mwezi wa saba. Mwezi wa saba tumenyimwa chakula na kampuni kwamba tujitegemee kwa sababu tumelipwa mshahara.
Mwezi wa nane tumefika tunadai hela mwezi wa saba nusu hajatulipa, akatulipa nusu ya mwezi wa saba. Kwa hiyo mwezi wa nane tumeshindwa kulipwa, mwezi wa tisa tumeshindwa kulipwa na kampuni ya Sky Outdoor. Tumelalamika mpaka imefika wakati main contractor akamfukuza humu ndani kwamba bwana wewe kama umeshindwa kuwalipa hawa, mimi siwezi kuona wananyanyasika wafanyakazi wakati wewe hela nakupa. Kwa hiyo sisi tukawa tunashindwa kuelewa hicho kwamba kama yeye analipwa na main contractor, kwa nini anashindwa kutulipa sisi? Umeona? Baada ya yeye kuondolewa humu ndani, sisi ikabidi tupate tena kazi humu ndani kwamba kwa sababu mnateseka, hebu njooni si tuwaajiri tena muendelee kufanya kazi. Mwezi wa 10 huo sasa tumeajiriwa na Enego. Lakini hela tunayemdai Sky Outdoor ni mwezi wa nane, mwezi wa tisa hajatulipa. Kila tukienda ofisini kwake anatuambia yeye hajalipwa. Nyumba aliyokuwa ametupangia mjini alikuja kutufukuza kwamba mimi hiyo nyumba saizi siwalipii tena, kesho na kesho kutwa mtakiwi kuonekana hapo. Kwamba sasa tuende wapi? Wengine tumetoka mikoani. Tuna familia, tumeacha familia tumekuja huku. Umeona? Toka hapo mpaka leo hii tumeenda mpaka kwa mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya akasema anawasiliana na meneja wa TANESCO, meneja wa TANESCO kimya. Mpaka leo hii kuna watu tulikuwa tumewatuma kwenda kwa mkuu wa mkoa. Na tunashukuru mkuu wa mkoa kama amekuja. Kama amekuja tunajua jambo letu litakuwa limeisha. Hiki kilio tunalia kweli kweli. Sisi tuna familia, hii kazi mnaona yote sisi tumefanya sisi. Mikono yetu hii. Sasa sisi tukimbilie wapi? Kwa hiyo tunaomba kama mkuu wa mkoa amekuja, asikilize kilio chetu, tunalia kweli kweli. Mimi nazungumza kwa niaba, lakini mimi mwenyewe pamoja na familia, mimi mpaka mtoto wangu mwingine amechukuliwa na shemeji yangu kwenda kusomeshwa. Kwa sababu yeye nilikuwa nategemea nimsomeshe mwanangu, lakini nimeshindwa.